Warehouse Christian Center imetembelewa na Emmanuel Mgaya au Masanja Mkandamizaji.
Ni Mr. and Mrs. Mchungaji Emmanuel Mgaya maarufu kama Masanja. Tumezoea kumuona tu kule kwenye Mama Bele wakubanga, lakini pia ni mtumishi wa Mungu. Yaani sio kwamba anaigiza kuwa mchungaji, ni mchungaji kabisa ambaye yuko chuo cha Biblia. Anachukua degree kabisa ya Bible and Theology kama mchungaji. Kwa hiyo ukisikia anasema mchungaji, wengi wanasema anaigiza tu kama mchungaji, lakini pamoja na kuigiza yale maigizo unayoonaga kule, huyu pia ni mchungaji ambaye yuko chuoni sasa hivi anajifunza namna ya kuchunga na kulea, na ni rafiki yangu. Tulikutana akaniambia, bwana, na maono mengi makubwa makubwa, lakini pia nataka nije.
Kuna mapepo ya kila aina, ila mizina yakikushika yanakufinya, hayajali jina, uwe Furola au Amina. Yana fitina, ukiokoka yanakutoka, yanaogopa kuna kamoto kanachomaga, yatatokota na yenyewe yanajua, yakisikia fire yanakuwa mkaa. Pepo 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 la uvivu, la magonjwa, pepo la uchawi, la majini, pepo la umbea, la kudanga. Wewe baba, wewe mama, wewe kaka, wewe dada, pepo la uzinzi, la kususa, pepo la kununa, la umbea, eti muganga anakuzuga, unazugika, eti na wewe usile kuku, hiyo ni pepo. Au na wewe usile yai, hiyo ni pepo. Au na wewe usile baga, hiyo ni pepo. Au na wewe usile pizza, hiyo ni pepo. Au na wewe usile biriani, hiyo ni pepo. Una mihela utembee mguu, hiyo ni pepo. Una mihela eti ulale chini, hiyo ni pepo. Unalala jimu halafu upungui, hiyo ni pepo. Unanyanyua vyuma halafu ujazi. Pepo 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 la uvivu, la magonjwa, pepo la uchawi, la majini, pepo la umbea, la kudanga. Wewe baba, wewe mama, wewe kaka, wewe dada, pepo la uzinzi, la kususa, pepo la kununa, la umbea.
Are you ready, somebody? And 1, 2, 3, let's
Karibu tujifunze kutoka kwa mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi akitufundisha juu ya hatua 5 za kufikia mafanikio uliyoyatamani, akiongelea siri kubwa na nguvu iliyopo katika shauku.
Karibu kila mtu hapa kuna kitu, kuna jambo, kuna hatua fulani aliitamani afike. Wako wafanyabiashara wanatamani, kuna aina ya biashara walitamani kuifanya, hawajafikia bado. Kuna aina ya maisha alitamani kuishi, hajafikia bado. Wako waliotamani uchumi, wafanikiwe kiuchumi. Na wengi tuko hapa. Lazima wewe mwenyewe uwe na shauku ya kutaka kufanikiwa. Kitakachokufanya ufikie ndoto za maisha yako ni shauku iliyoko ndani ya moyo wako. Unataka kufanikiwa? Hata ukiwa na biashara, kama una shauku nayo haitafanikiwa pia. Hata uwe na kazi, kama hauna shauku nayo hautafanikiwa pia. Hata uwe na huduma na utumishi, Kama hauna shauku nao hauwezi kufanikiwa. Lakini mtu ambaye ana shauku ya kusoma, mtu ambaye shauku yake ya kusoma iko ndani, atasoma kwa bidii, kwa bidii sana, beyond the normal capacity. Atapitisha mpaka.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Hatua 5 za kufikia mafanikio uliyoyatamani. Hatua 5 za kufikia mafanikio uliyoyatamani. Karibu kila mtu hapa kuna kitu, kuna jambo, kuna hatua fulani aliitamani afike. Kuna wengine wamefika, wengine bado. Lakini kwa nature ya mwanadamu hamna anayefika, iwe ni kiroho au kimwili. Kwenye kiroho ndo kabisa, yani hakuna mtu asije akakudanganya kwamba sasa hivi mimi nimekomaa kiwango ya kwamba sasa nimefikia mwisho. Kwenye kiroho tunakuwa kila siku. Kama ni maombi, ulikuwa unajiona wewe ni muombaji, bado unahitaji kuomba zaidi. Kama ulikuwa unafunga, unasema sasa mimi nafunga siku 3, naweza kufunga siku 7, naweza kufunga siku 21, bado hujafika. Kama ni kutoa, unasema mimi natoa sana, bado. Yaani kwenye kilevo ya kiroho hakuna level ambayo ndo top, kwamba ukifika hapo tulia hapo umemaliza. Kwenye level ya kiroho utakuwa na kukua na kukua, kila siku utaenda ngazi mpya. Ngazi za kiroho hazinaga mwisho mpaka siku unakufa. Lakini pia kwenye maisha ya kiroho, ya kimwili, na kwenyewe hakuna mtu ambaye anaweza kusema mimi hapa nimefanikiwa mpaka sasa basi. Utakutana na matajiri wakubwa wana mabilioni ya shilingi, wana mabilioni ya dola, lakini bado kila asubuhi wanatafuta zingine, wanatafuta hela zingine. Pamoja na yote walionayo bado wanatafuta. Hapa kuna hatua za kusafiri kuelekea kwenye mafanikio uliyoyatamani. Wapo waliotamani ndoa zao zifanikiwe, lakini kuna wengine waliingia kwenye ndoa zimekuwa mwiba. Yale mafanikio waliokuwa wanayatamani hawajayaona. Wako wafanyabiashara wanatamani, kuna aina ya biashara walitamani kuifanya, hawajafikia bado. Kuna aina ya maisha alitamani kuishi, hajafikia bado. Wako waliotamani uchumi, wafanikiwe kiuchumi. Na wengi tuko hapa, hata mimi hapa, mimi pia natamani nifanikiwe kiuchumi. Natamani niwe na hela na sio kidogo, nyingi. Na zikija nyingi bado nitatafuta zingine nyingi zaidi. Na zikija nyingi zaidi bado nitatafuta nyingi zaidi. Hakuna mtu duniani ambaye yeye mafanikio ya uchumi hayahitaji. Kila mtu, ukikutana na maskini anatafuta namna uchumi wake utakuwa bora. Ukikutana na tajiri naye anatafuta namna uchumi wake utakuwa bora. Hatua 5 za kufikia mafanikio uliyoyatamani. Andiko letu la msingi linapatikana kutoka kwenye kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 17 hadi wa 23. Somo zima nitakalofundisha litakuwa limeegemea hapa. Marko sura ya 10 mstari wa 17 hadi ule mstari wa 23. Maandiko yanasema, hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Saa 19. Yesu hapa anajibu, wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya Yote. Mangapi? Yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho. Napenda sana hiyo sehemu. Yesu akamkazia macho. Kwa nini hapo? Kwa sababu yeye kwa mtazamo wake alijua amemaliza. Lakini Yesu kwa mtazamo wake akaona kuna eneo bado. Yaani wewe ulikuwa unamkatisha asiendelee kwamba hayo yote mimi, yeye anasema hayo yote nimeyashika. Lakini Yesu kwa upande wake anaona mbona kama kuna lililosalia. Ndio maana maandiko akasema Yesu akamkazia macho akampenda. Akamwambia, umepungukiwa neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, wape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Mstari wa 22, walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa taarifa yako, mbinguni kutakuwa na matajiri wachache sana. Wachache sana. Ndio maana unapomwomba Mungu akupe utajiri, be very careful. Utaenda mbinguni. Nataka utajiri, nataka kwenda mbinguni. Yesu kashatoa garantia hapo. Idadi ya matajiri watakaoingia mbinguni. Maskini wengi wataingia mbinguni. Matajiri wamezungukwa na vitu vingi sana. Kwanza, hawamtegemei Mungu. Tajiri akiumwa, wazo lake la kwanza sio Yesu. Tajiri akiumwa, wazo lake la kwanza sio Mungu. Wazo lake la kwanza ni kwenda Apollo, ni kwenda India, ni kwenda Uingereza. Akiumwa, wazo lake la kwanza ni kumpigia simu agent kuuliza kama kuna nafasi ya ndege next week ya kwenda India au Uingereza kwenda kutibiwa. Wazo la Mungu alipo. Wazo la kupiga magoti kwamba nimuulize Mungu, nimwite Mungu. Tajiri akiishiwa, wazo lake la kwanza, akihitaji kufanya biashara, wazo lake la kwanza sio nimuombe Mungu, wazo lake la kwanza ni benki gani ni consult, niwasiliane na benki gani, ndio wazo lake la kwanza. Kuna vitu vingi vimemzunguka tajiri vinavyomvuta arudi nyuma. Matajiri wengi hawafungi. Afunge kwa ajili ya nini? Yaani hasa kwa sisi wa Afrika, kwa sababu injili ya Afrika ina ugumu wake. Mojawapo wa ugumu ni kwamba imeviringishwa na shida. Ubaya wa injili ya Afrika imekonektiwa, yani imeviringishwa na shida na matatizo. Kwa hiyo watu hawaokoki kwa ajili ya kumtafuta Yesu, watu hawaokoki kwa ajili ya kwenda mbinguni, watu wanaokoka ili shida zipungue. Kwa hiyo injili nyingi zinazohubiriwa leo ni za kuwasaidia watu waone jinsi ambavyo watapata kodi za nyumba, ni kuwasaidia watu waone jinsi ambavyo wataweza kudrive, ni kuwasaidia watu waweze kuona jinsi ambavyo wataweza kumiliki nyumba zao wenyewe wakatoka kwenye nyumba za kupanga, ni kuwasaidia watu waone jinsi ambavyo wanaweza wakawapeleka watoto wao kwenye shule za international. Ndio injili inalenga huko. Njoo kwa Yesu, umaskini utaisha. Njoo kwa Yesu utapata visa. Njoo kwa Yesu utaenda Marekani. Njoo kwa Yesu utaenda India. Njoo kwa Yesu utaenda Uingereza. Njoo kwa Yesu utapata gari. Njoo kwa Yesu utapata mali, utakuwa tajiri. Hiyo ndo wanaoitiwa. Na hiyo sio lengo la injili. Hilo sio lengo lilomfanya Yesu aje. Yesu hakuja ili watu wawe na magari. Yesu hakuja ili watu wajenge nyumba nzuri. Yesu alikuja ili watu wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ndio Kusudi lake hilo, sio kuwa na majumba makubwa. Ndio maana yeye mwenyewe alikaa hapa miaka yote na hakuwa na nyumba. Yesu aliishi hapa, hakuwa na nyumba Masaki wala Oysterbay wala Manzese wala Gongo la Mboto wala Mbagala. Hakuwa na nyumba. Alileta ufalme, na ufalme huu watu wameuacha, wameshikilia vitu. Ndio maana hapa Yesu anamalizia kwa kusikitika. Hili ni sikitiko la Yesu kwamba jinsi itakavyokuwa vigumu wenye mali kuingia mbinguni, kwa sababu moyo wa mwanadamu asipojikita kwa Mungu vizuri, mali zina nguvu kubwa ya kumtoa kwa Mungu. Watu wengi kabla ya kufanikiwa kanisani hawakosekani, maombi hawakosekani, mikesha hawakosekani. Akishafanikiwa tu sababu zinakuwa nyingi. Mara unajua hali ya hewa. Hali ya hewa ingekuwa nzuri, anachungulia kiwingu hichi, gari yangu inaweza ikateleza kule, itajaa matope. Hiyo tu inamrudisha ndani. Lakini wakati akiwa hana kitu anatafuta Mungu aingilie kati. Bwana fungua milango, Bwana fungua milango, Bwana onekana, Bwana onekana. Bwana akishaonekana tu, wewe huonekani tena. Mnapishana. Bwana anaonekana, wewe huonekani. Mambo matano. La kwanza, hatua tano za kufikia mafanikio uliyoyatamani. Jambo la kwanza, ili ufikie mafanikio unayoyatamani, jambo la kwanza lazima wewe mwenyewe uwe na shauku ya kutaka kufanikiwa. Hatua ya kwanza kufikia mafanikio yoyote yale, yawe ya biashara, yawe ya huduma, yawe ya kinini, ya kifamilia, lazima wewe mwenyewe uwe na shauku ya kutaka kufanikiwa. Ile Marko sura ya 10 mstari wa 17, maandiko yanasema huyu mtu akamkimbilia. Maandiko yanasema akaja mbio. Kukimbia, unamkimbilia mtu ni jitihada ya kuonyesha kwamba huyu mtu kuna kitu anahitaji. Kuna kitu kilichokuwa kinamdrive, kilichokuwa kinamsukuma huyu mtu asitulie, akimbie kumkimbilia Yesu. Mpaka watu wanamsimamisha, mzee unasimamishwa, mzee kuna mtu anakukimbilia huko, simama simama simama. Yesu anageuka anasema, mzee vipi, una shida gani? Anasema nimekukimbilia na jambo. Biblia inasema akampigia magoti, alafu akamwambia nifanyeje? Nataka kuona uzima wa milele. Nifanyeje? Hii ni shauku. Kitakachokufanya ufikie ndoto za maisha yako ni shauku iliyoko ndani ya moyo wako. Unataka? Unataka kufanikiwa? Na ndio maana Yesu mwenyewe kwa wagonjwa wengi waliokuwa wanaumwa, wengine alikuwa anawaona kabisa vipofu, anamuona sasa huyo anatembea na fimbo lakini hamponyi. Anamuuliza swali, wataka kuona? Mpaka watu jirani na Yesu anamwambia, sasa mzee, hilo swali gani? Hilo swali gani unamwona mtu kabisa kipofu anatembea na fimbo, hana macho, alafu unamuuliza wataka kupona? Unaweza ukawa huoni na usitake kuona. Usije ukafikiri kila mtu ambaye haoni anataka kuona. Usije ukafikiri kila mtu ambaye ni mlemavu anataka uzima. Kuna wengine ulemavu mtaji. Nakwambia sasa mimi nikipona hii miguu leo, maisha yangu yote nimezoea kupewa. Leo hii unaniambia nishike jembe, nitaweza wapi? Bora niendelee na hali hii, nasogea sogea na suasua, maisha yanaendelea, hela zinaingia. Shauku. Huwezi kufanikiwa bila kuwa na shauku. Nataka uandike hili, shauku ni mafuta ya kuendesha nia yetu ya mafanikio. Shauku ni mafuta ya kuendesha nia yetu ya mafanikio. Shauku ni mafuta ya kuendesha injini ya nia yako. Injini ya nia yako inaendeshwa na mafuta haya ambayo ndiyo shauku. Kama una shauku, hauwezi kuendesha hii injini.
Injini yoyote, gari ikiwa mpya namna gani, kama haina mafuta haiwezi kwenda. Hata ukiwa na biashara, kama una shauku nayo haitafanikiwa pia. Hata wewe na kazi, kama hauna shauku nayo hautafanikiwa pia. Hata uwe na huduma na utumishi, kama hauna shauku nao hauwezi kufanikiwa, kwa sababu shauku ndio mafuta yanayoendesha hii engine, yanayokupa nguvu ya kufanya uendelee kutegemea hata wakati unakutana na shida. Shauku ndio itakayokuwa inakulinda kwamba pamoja na shida hizi siwezi kuacha. Kwa kinachokupa nguvu ya kufanya kile kitakachokufikisha kwenye mafanikio yako ni shauku. Huwezi kusoma kama una shauku. Hata kusoma tu mpaka uwe na shauku ndani mwako. Kuna watu huwa wanachaguliwa na kampuni au na serikali kwamba tunakuchagua bwana, katika watu 10, 1, 2, 3, ngapi ngapi, wewe tunakuchagua ukasomee hii. Huyu mtu kama mwenyewe hana hiyo shauku ndani, hata kama serikali imemchagua kwenda kusomea, ataenda atasoma, atarudi na masifuri, kwa sababu haiko ndani. Anasoma kwa ajili ya serikali, anasoma kwa ajili ya kampuni, sio kwa ajili yake. Na ndio maana hata akiwa kule hawezi kuweka bidii, masomo yatakuwa mzigo, tuition zitakuwa mzigo, kwa sababu anasoma kwa ajili ya requirements, kwamba kwa nafasi hii lazima ukasome kwanza, lakini sio kwa sababu ya ndani. Lakini mtu ambaye ana shauku ya kusoma, mtu ambaye shauku yake ya kusoma iko ndani, atasoma kwa bidii, kwa bidii sana, beyond the normal capacity. Atapitisha mpaka.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.